Ndio nishafika na maiti nipo nayo hapa.
Fanya haraka.
Ondoke naye hapo.
Bora kiongozi. Nimeona kimechotokea huko. Kwa nini umekuwa mzembe?
Sana umefanya huyo mtu amepotea hapo.
Usijali bosi. Niko katika harakati za kumtafuta, muda mchache nitakuwa naye.
Sasa fanya unachoweza.
Fanya kila njia huyo mtu apatikane, maana ndio mtu ambaye anatakiwa atolewe kafara. Usipompata basi wewe ndio kafara ambayo utatolewa.
Nadhani tumeelewana.
Usijali bosi, nipe masaa 24 tu. Nakuwa nishampata.
Hapa ni Usagara. Wewe umetokea wapi?
Mimi sifahamu.
Ufahamu kivipi?
Tulia kwanza, mbona una haraka?
Hawa ndio wezi. Sasa wewe ufahamu kwenu kivipi?
Kunywa maji kwanza.
Hebu subiri kwanza, tumuoje tumueleze. Wewe ndugu zako tunawapataje?
Mimi sielewi chochote ndugu.
Oa, tunachorwa ujue. Michoro hii hatuitaki kabisa.
Brother, kwani wewe jina lako nani?
Mimi sifahamu, nahitaji tu msaada wenu.
Usijali, sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, kuondoa hofu. Usina ni watu wema, sawa?
Sawa.
Hapana Rasho, hii haiwezekani. Mimi siwezi kukaa na mtu ndani ambaye simfahamu ametoka wapi. Lazima tukae tujiulize kwamba huyo mtu ni nani. Hatuwezi kumweka ndani, sisi tunatoka, anamlisha nani huyo? Akija akatuibia tunamshtaki wapi? Hayo sio, mimi sikubali kabisa hayo mambo bwana.
Sikiliza, njoo kwanza. Njoo.
Mambo gani ya hivi? Wewe mtu humjui alafu
Jimmy, wanaofanya sivyo. Kumbuka yule pale ni mgeni hapa na pia anahitaji msaada wetu. Hivyo unavyofanya sio vizuri ndugu yangu.
sawa, mimi nakuelewa, lakini hebu fikiria. Tumetoka shule, tuna matatizo. Hapa tulipo tuna suspension. Tunatakiwa tukave, tupate tuition angalau tuweze kurecover, tukave yale magepi yote ambayo tunatakiwa tuyasome. Sasa tunapojipa mzigo kama ule pale, mtu hatumjui, akija akatuibia. Hapa pesa za tuition zenyewe hatuna. Akija akatuongezea hasara inakuwaje ndani? Hebu fikiria kwanza wewe mwenyewe. Yuko wapi?
Mke tamiliki hata umpende vipi, anaweza kakuacha kisa mia upa pipi. Hawezi kuimba turemewe gari jipi, but now you become for me that is snitching.
Poa.
Can't see you, can't see it, but you know me love
Poa. Safi niaje?
Safi yo, toka nimeenda nje huko nimekaa huko huko unanikata vinini?
so much, but now become
Ah, kuna kazi pale naimalizia hapa.
maumivu ya mapenzi bado nayasikia, ila
Sema ni mtu anaweza kakuangalia hivi. Yaani anaweza kukuzania, yaani mtu unaweza kuwa unamwangalia kwa njia na kuzani kama una kipaji mwanangu. Sema tu vitu vingine sometimes vinaweza vikawa vinasababisha na support, wewe ndio umekosa support nini.
Au sio?
Ukiweza ukipata mtu ambaye ana support akakushika kabisa vizuri, una kipaji mwanangu.
Vitu vya kawaida hivyo tunaachana navyo tu.
Wewe endelea kufight tu.
Poa tu.
Fresh. Sema yani poa.
Mm?
Poa, nigie kwanza viatu. Kuna sehemu moja nataka niingie hapa.
Ah, nataka uchomoke.
Kuna sehemu kwa lazima viatu hapa. Sawa.
Angalia vile pale. Vile.
Hivi ngoja nichukue hivi hapo.
Ah, hivi ni surprise na kazi yake.
Hivi nani?
Hivi achana navyo.
Ya force au moja tu nisije kaingia mumba hivi.
Eh, hivyo hivyo.
Fresh. Ngoja niingie hapo.
Alafu sasa sikuelewi mwanangu, na mishe gani mbona uko busy busy sana?
Tulia mwanangu. Au kuna mishe fulani hivi mtu anaifuatilia.
Mishe gani?
Ni wewe subiri tu nitakwambia ni mishe yangu ikitiki hapo.
Tuta mjini na mambo sawa.
Tulia, wewe endelea kuendeleza kipaji chako, unajua tena.
Ah, poa.
Poa. Ila sasa sikia, unajua nini?
Mm.
Kwenye masuala ya kula, unajua tena.
Mm.
Si leo sasa yako. Wewe upike tu ule maana mimi leo kabla sina ratiba ya kula hivi.
Mimi mwenyewe leo si nitaenda kununua dukani.
Hauli.
Eh.
Basi fresh.
Baridi.
Poa.
Dola melo, dola, naishi kwa mateso, Taka kesho Mungu yupo depo depo atatupambania. Kama unasali sali sana, zidisha dua kwa Maulana.
Umeona sasa leo nakwambia ndugu yangu. Mtu hatumfahamu, unaona sasa yuko wapi sasa? Tumeosha dakika 2 tu hapo tukiba masaa 4. Mtu hayupo sasa hivi tunafanyaje? Asiye kama ameiba ndani humo. Mimi ndo mama ngosi hataki haya.
Sasa tunafanyaje?
Sasa wewe unataka kufanya nini sasa? Mtu hayupo, tumeibiwa sasa.
Blaza. Blaza. Vipi? Mbona huongei?
Hamna bwana. Tuendelee. Sasa tumeongea na mwenzangu kule. Tumeamua kwamba tuende kwa kutangazishi kwa sababu tunataka tujue ndugu zako.
Kuna mtu anakuja. Kuna mtu yuko anakuja.
Ngoja nikaangalie.
Nataka msikilize.
Sikiliza. Huyo mtu ambaye anaenda kumwangalia sasa hivi alikuwa anasikiliza muda mrefu, kwa kuwa naye makini.
Jua kweli.
Sema nini mwanangu? Umenikumbusha mbali sana.
Eh.
Yaani sana.
Naam, naam.
Enzi hizo kipindi tupo wadogo alikuwa akija mgeni nyumbani.
Kwenu.
Sasa tupo wadogo ile rafiki yangu akija nyumbani. Sio kujizungusha, ni sasa ule wakati wa kula ule. Sio
Sababu una mwelekeo maalum.
mama yupo anapika jikoni nini? Mimi sio kujizungusha mara naendea dumu huko mara wewe karibu mbona upangi maji? Mimi sitaki kupanga maji.
Yeah.
Mara ili mradi tu udogo atoke hapa aende kwao, lakini sasa kinachonikuta mara namfuata pale pale bana. Wa, uendi kwenu? Kwenu anakuita.
Yeah.
I say brother.
Kidogo.
Sema nini?
Kwanza ikawaje sasa?
Maneno yote.
Kwa nikuzungushia huko nyuma au kuna issue gani?
So nyuma ni hapa brother, sina hata 50 yani niko naomba unisaidie. Sasa mpa nani? Brother yani hapa. Kwani hujaelewa?
Dula, nishakwambia mara ngapi? Huu muda ni muda wa kusoma, hatuwezi kufanya kazi yako. Tushafukuzwa shule, tunataka tufanye nini? Tusome tuition.
Sawa, lakini mimi jambo ambalo nawaambieni sio jambo ambalo labda mnanisaidia mimi au mnalifanya kwa ajili yangu, ni jambo ambalo mnalifanya mnapata pesa.
Sasa tutafanyaje kazi na kati bado masomo yanatuangalia? Madogo wanasoma shule, sisi tumefukuzwa, tuko mtaani, kesi ambazo hazieleweki. Sasa mtaani tunafanya nini sasa?
Sasa ngwambie, wewe unataka kwenda tuition. Hiyo tuition utasoma bila hela?
Sawa. Kwani pesa zako tunazozipata huko tutatumia muda gani? Na urudi mtaani unakaribia.
Sasa ngwambie, mchongo ambao ninawapeni na Rasho ni mchongo ambao kiufupi utawapeni hela na mtajiendeleza katika mambo yenu. Sio tu kupata hela kuna tuition, kuna mambo mengi. Unataka kununua nguo ule, utapata hela wapi?
Kwa hilo brother, tusameheane. Mimi na Rasho hatuwezi kuja kufanya hiyo kazi mpaka tusome.
Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe unasoma ili weje?
Nijitengenezee maisha yangu.
Sasa hiyo tuition ambayo mnataka nyinyi mkaisome, mtasoma bure?
Hapana, hatuwezi kusoma bure. Sasa pesa wewe ni za kudumu hizo. Ila
Okay, basi haina shida. Ukihitaji pesa utanitafuta.
Maflus. Nataka maflus. Sasa kijana, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Wewe unaweza kufanya kazi. Una mkono wa kufanya kazi, mzuri huu hapo.
Mkono. Kauli hizo mwanangu, mkono.
Kauli gani? Si mkono huu hapo, mkono mwanangu.
Unatoka unaisema vizuri sasa mkono.
Wana mkono wana
Ngajua mkono.
Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa?
Si ndio hivyo sasa, nimeshakwambia nisaidie hela. Kumbe naona unajizungusha, nisaidie, sina hata 100 hapa, nisaidie brother.
Hauna hata 100 mfukoni, 100 hauna mwanangu.
Sina hata 100.
Umependeza kabisa mwanangu, cheki. Chuma ile.
Sasa kupendeza na hela vinahusiana nini?
Nani vunja bei pale hapa nani mwanangu? 25,000 kwenye mnada hiyo mwanangu.
Acha mambo yako mwanangu, nisaidie hela. Sina hela mwamba, nisaidie.
Sawa mwanangu, kwa sababu tumetoka mbali. Mimi nakublaze mwanangu. Chukua sasa mpa hapa ila. Fanya kazi wangu.
Fanya kazi.
Hivi shule bado unasomaga au?
Sasa mbona ni buku mwamba?
Wewe kupa nayo tu mwanangu, ishi nayo.
Alinitoshi, alinitoshi.
Wewe ishi nayo, wewe unaelewa mwanangu.
Bana alinitoshi bana, alinitoshi bana hilo buku bana.
Wewe ni familia mwanangu. Kwa mwanangu nazila buku mwanangu nipeleke mwanangu.
Wewe fala nini? Ili buku niliache. Sema nini? Umenisaidia sana mwanangu, ili nitapitia. Kwanza nilikuwa sina taratibu ya kula. Nilikuwa hata 50 sina. Ko gani?
Sasa sikiliza sasa mwanangu. Hivi na mwai ndio mwanangu ile mwana ile
Nishaelewa, simalizie. Sawa, na sio mwingine nikutana ulikuwa naye pale upo.
ngoja.
Baadaye ndo achume majani, ndo nachuma majani. Umenisave sana sana.
Mungu akipenda mwanangu.
Kumbe nilikuwa naenda huku. Sawa bana, tuonana. Poa bana. Poa bana, kabuka kwa kaenda kalia.
Njoo moja. Sasa sikia. Amekuja Dula hapa. Kaleta mchongo wa pesa.
Anasemaje?
Hana mpya lakini kaleta mchongo wa kazi. Kasema turudi kazini.
Kurudi kazini tena. Kazi ambayo tunauza roho zetu.
Lakini kaongea fact kwa sababu pesa hatuna pesa sasa hivi.
Sawa, naelewa tuna pesa, ila kwa ile kazi ndugu yangu, hapana.
Ndio.
Alafu kumbuka, imebaki miezi miwili.
Ndio.
Inabidi tufight, tusome, tutafute dizi ambazo tutaweza kufaulu ndugu yangu.
Sawa, sasa hizo D2 hatuwezi kusoma sababu tushafukuzwa shule mpaka sasa hivi. D2 tunazipata tuition. Sasa tuition tunaendaje bila pesa? Tukiangalia mifumo yako, mifumo yangu hakuna pesa. Kwa inabidi tuende tukapige kazi, angalau tutakachokipata tulete tuition.
Sema nini? Yote na umuhimu.
Sasa ila kuna jambo.
Jambo gani?
Unamwona huyu bwana tumemwacha hapo.
Ah, yule jamaa.
Nimemwona na kitu. Hebu fikiria, mara mbili kajua mtu yuko nje sisi hatujui.
Alafu hicho kitu mwenyewe nilikifikiria sana ila nikawaza kukwambia. Sema umeniwahi tu.
Umeona eh? Sasa tusimtangazishe. Tumsikilizie kwanza tuone hatima yake itakuwaje. Au unasemaje?
Sawa tu.
Hapo ni hapo.
Sawa, hamna namna.
Ah, poa wenzetu.
Sawa.
Kama unasali sali sana, zidisha dua kwa Maulana. Wanafunzi shule tusome sana, ili kisije kikaumana. Baada ya mchoko kupumzika, ila lazima utatumika. Maisha ni kupanda na kushuka, amini ipo siku utayakuta. Haya maisha gurudumu, hasa kuikosa elimu, bora uwe muhudumu kuliko ukanywa sumu. Haya maisha gurudumu, hasa kuikosa elimu, bora uwe muhudumu kuliko ukanywa sumu. Naishi kwa mateso, kisa kesho. Mungu yupo depo, depo atatupambania. Ishi kwa mateso, kisa kesho. Mungu yupo depo, depo atatupambania. Asante Baba kwa ulichonipa, maana sijui kama kule nitafika. Maisha yangu kucha kutapatapa, pasi na pesa Baba ninadhalilika, na imani ipo siku nitafika. Mbele nyuma kote mimi naona giza, na imani ipo siku nitafika. Mbele nyuma kote mimi naona giza. Maisha gurudumu, hasa kikosa elimu, wala uwe muhudumu. Tunaishi kwa mateso, kisa kesho. Mungu yupo depo, atatupambania. Naishi kwa mateso, tukisaka kesho. Mungu yupo depo, depo atatupambania. Coming over, coming over. Changamoto katika maisha ni jambo la kawaida, ila walio wengi huingia katika njia zisizo sahihi na kuiacha CAMINOVA yao. Ewe kijana, amka, zinduka na uendee CAMINOVA yako. And this is my coming over.